One bishop is about to go to a journey of no return.
Askofu mmoja yu karibu kwenda safari ya kutorudi.
He's a very known bishop
Ni askofu ambaye amejulikana kwa hii taifa.
in this country. He has done a lot in the body of Christ.
Amefanya mingi katika mwili wa Kristo.
He submits on a woman.
Aliachilia kwa mke.
I'm just giving hints.
Napeana tu ufunguo.
In the prophetic, sometimes you're not allowed to mention names.
Katika unabii saa zingine hufai kufungua majina.
But there's a serious attack on him.
Lakini kuna mpigo mkubwa juu yake.
I saw something like an insect.
Niliona kitu kama nzi.
Hey, something like an insect. It's not easy. And this thing was eating the man.
Na ilikuwa inamkula.
The lungs.
Ilikuwa inakula mapafu.
It was like a cancer of the lungs.
Ilikuwa kama kansa ya mapafu.
And the man was shrinking.
Na alikuwa ananyauka.
He will sleep.
Atalala.
And he will not wake up.
Na hataamka.
The way I'm telling you that is, that's how he's going to die.
Jinsi nakwambia hivi ndio jinsi atakufa.
The wife will come out and say, oh, my husband just slept.
Mkewe atasema bwanangu alilala.
And when he slept, he just went like that.
Alipoenda hivyo alienda tu hivyo.
I came to shake him, he did not wake up.
Nilikuja kumtingisha, alikosa kuamka.
Yes, God is calling him home.
Mungu anamuita nyumbani.
He's a bishop.
Ni askofu.
His name begins with A.
Jina lake laanza na A.
Another one begins with a K.
Lingine laanza na K.
God will heal the bishop.
Mungu atamponya askofu.
I'm only saying this because I'm a prophet. I know what I'm talking about.
Nasema haya kwa sababu mimi nabii najua nanena nini.
When it happens, we shall confirm.
Ikifanyika tutaweza kuadhibisha.
Thou says the Spirit of the living God.
Isemavyo Roho wa Mungu.
Heaven is my home by the blood. Heaven is my home by the blood.